Taarifa hiyo, elimu ndogo ya uelewa juu ya watu wenye ulemavu wa ngozi ni miongoni mwa changamoto kubwa katika jamii ambayo hupelekea kuendelea kwa vitendo vya ukatili na mauaji yanayosababishwa na imani potofu za kishirikina. Makrina Sovelwa ametuandalia uchambuzi ufuatao.
Ukosefu wa rangi ya melanin katika ngozi, nywele na macho au kuwa nayo kwa kiwango kidogo sana, ndipo hapa albino hutokea. Jambo kubwa ambalo wananchi wanapaswa kuelewa, albino si kwa binadamu pekee, bali hata wanyama nao wapo ambao ni albino. Pamoja na uwepo wa wanyama wenye albino, lakini jamii bado imekuwa na uelewa mdogo juu ya albino na wengine hata kwenda zaidi kwenye imani za kishirikina, hali inayofanya baadhi ya watu kuwaua na kuwakata viungo watu wenye albino kwa imani kuwa kupitia viungo hivyo wangepata utajiri. Hatua hii inaonyesha ni namna gani watu hawana utu moyoni na hata roho ya huruma.
Ni wazi kwamba binadamu wote ni sawa, lakini tafsiri nyingine inaweza kuthibitisha kwamba binadamu wote sio sawa.
Hivi karibuni mauaji albino yameonekana kushamiri zaidi nchi za Afrika kama Angola, Benin, Botswana, Cameroon, Cape Verde, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Chad, Komoro, Congo, Ivory Coast, Kenya, Lesotho pamoja na Liberia.
Kwa kweli changamoto kwa watu wenye ulemavu zipo nyingi sana. Watu wenye ulemavu tuna changamoto nyingi, ikiwemo kule kutokujaliwa tunapokuwa katika maeneo mbalimbali. Pata taarifa jinsi binadamu wanavyotafuta usawa hapa Mlimani TV.
Na tishio kubwa kwa sasa ni nchi ya Malawi. Hali hii imekuwa tishio kwa muda mrefu, na hata Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa liliona hili na kuweka siku maalumu ya watu wenye albino, ikiwa ni njia mojawapo ya kuwatetea na kuwalinda kutokana na vitendo vya kikatili.
Ni katika kipindi cha Nasisi, uwanja maalum unaokupa taarifa zinazohusu watu wenye ulemavu nchini Tanzania. Wanapigania haki za kutambuliwa na kuheshimiwa, vita dhidi ya unyanyapaa, mauaji ya albino, elimu, ajira, biashara na ujumuishwaji katika mambo yote ya kijamii.
Lakini pamoja na jitihada zote hizi, bado mauaji yameendelea kuwepo miaka mingi, hususan nchini Tanzania na sasa kushamiri zaidi katika baadhi ya nchi za Afrika.
Kipindi cha Nasisi kinakufikia kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 1 kamili jioni hadi saa 1:30 na marudio
Nakutana na mmoja ya kiongozi wa chama cha albino Tanzania, Abdilla Omar, na hapa anaeleza.
Tanzania inaonekana ilianza, lakini ukatili ulikuwepo muda mrefu na sasa hivi anaonekana Malawi.
siku ya Jumapili saa 10:30 jioni. Ni hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza, kupatikana usawa wa habari na taarifa kuhusu watu wenye ulemavu.
Kitu ambacho kinaonekana dhahiri kwamba bado binadamu tulio wengi tuna mawazo mgando. Mawazo mgando, tunajitahidi sana kuamini ushirikina au dhana potofu kuliko kutumia uwezo wetu sisi wa kufanya kazi na kutumia akili za kisayansi kuweza kufanikisha mambo ambayo tunayotarajia. Kwa hiyo ni kweli kwamba yako Malawi na sasa hivi ameshamiri Malawi, lakini baadaye atakwenda kushamiri nchi nyingine. Unaona? Na hata Tanzania bado, pamoja na kimya kingi, tunakubali kwamba hatujasikia mauaji yanatokea, lakini inawezekana bado yakawa yapo kwa njia za chini chini ambazo bado hazijawa taarifa rasmi. Kwa hiyo ni tishio la jamii yetu sisi ya watu wenye ualbino, tutakimbilia wapi?
Waswahili wanasema sheria ni msumeno na hukata kote kote, kwani hakuna aliye juu ya sheria.
Bado mbichi ni wenge, usipo double
Wapo waliokamatwa kutokana na kufanya mauaji ya watu wenye albino na hata wale ambao walikata viungo na baadaye kubainika. Je, sheria za kuwalinda watu wenye ulemavu wa ngozi, Abdilla Omar anazionaje?
Sheria ina vigezo ambavyo vinahitaji kabisa kwamba vile vigezo viweze kuwa imara, ndivyo ambavyo vitakuwa vinaweza kusababisha yule mtuhumiwa. Kweli kuna wako ambao wametuhumiwa na wamepatikana na hatia, wamehukumiwa, na kuna wengine ambao hawahukumiwa, lakini kuna kesi nyingi zinakosa ushahidi kisheria kwamba ni kweli mimi nimefanya ni kitendo na ni mtu wa jamii ile ile. Kwa hiyo unakuta kwamba changamoto kubwa na ambayo tunapambana nayo, na ndio maana inabidi tuielimishe jamii ili itambue Watanzania walio wengi hawako tayari kutoa ushahidi kisheria, kitu ambacho kinasababisha ushahidi kutokuwa wa kutosha. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu ya changamoto kubwa kwenye hizi kesi ambazo zinaendeshwa.
Watoto wengi wanaozaliwa na ualbino wengine hufichwa na wengine hushindwa kwenda kufanya vizuri katika masomo yao pindi wanapokuwa shuleni, japokuwa wapo ambao wanafanya vizuri katika elimu zao. Je, ni kwa nini jambo hili linatokea kwa watoto hawa?
Watoto wote tulikuwa watoto na mimi nilikuwa mtoto.
Mlimani TV sasa inapatikana kupitia Simu.tv.
Kwa hiyo ukuaji katika swala la ukatili, familia labda inakuwa imehusika, labda baba.
Ehe, mambo hayo sasa. Unaambiwa Simu TV ni huduma bunifu kwa ajili yako.
Kwa hiyo baba anapoenda ndani, mama ndio anabakia na mtoto.
Utaweza kutazama vipindi vilivyopita vya Mlimani TV pamoja na kuangalia taarifa ya habari live kabisa.
Kwa hiyo mtoto hawezi kupata yale matunzo bora. Lakini kuna wengine ambao hawahukumiwa, lakini kuna kesi nyingi zinakosa ushahidi kisheria kwamba ni kweli mimi nimefanya ni kitendo Na ni mtu wa jamii ile ile.
Unatakiwa kufanya pata application ya Simu.tv kutoka Google Play Store, na kama teknolojia Vodacom basi ni
Kwa hiyo unakuta kwamba changamoto kubwa na ambayo tunapambana nayo, na ndio maana inabidi tuielimishe jamii ili itambue. Watanzania walio wengi hawako tayari kutoa ushahidi kisheria, kitu ambacho kinasababisha ushahidi kutokuwa wa kutosha. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu ya changamoto kubwa kwenye hizi kesi ambazo zinaendeshwa.
Watoto wengi wanaozaliwa na ualbino wengine hufichwa na wengine hushindwa kwenda kufanya vizuri katika masomo yao pindi wanapokuwa shuleni, japokuwa wapo ambao wanafanya vizuri katika elimu zao. Je, ni kwa nini jambo hili linatokea kwa watoto hawa?
Watoto wote tulikuwa watoto na mimi nilikuwa mtoto. Kwa hiyo ukuaji katika swala la ukatili, familia labda inakuwa imehusika, labda baba. Kwa hiyo baba anapoenda ndani, mama ndio anabakia na mtoto. Kwa hiyo mtoto hawezi kupata yale matunzo bora. Lakini vile vile kumekuwa na mfarakano kwa kuzaliwa mtu mwenye ualbino katika jamii, kwamba inaonekana kwamba labda mama alipita pembeni, labda mkosi, mwanamke huyu ana mkosi. Kwa hiyo kina mama wamekuwa wakipata changamoto kubwa sana, lakini pamoja na changamoto ya mama kumlea yule mtoto, anayekuja kuathirika zaidi yule mtoto anakosa malezi ya pande mbili, lakini vile vile anakosa huduma, hasa ukizingatia tamaduni zetu za Kitanzania kwamba mwanamke ni ambaye anamtegemea baba. Kwa hiyo watoto wamekuwa wakikosa malezi bora, na kwa kukosa malezi bora na kutokutambulika kwenye jamii kunapelekea wasiweze kupata elimu bora. Watoto wenye ualbino wana ulemavu wenyewe wenye ualbino ambao wenyewe uko katika hali mbili zinazotofautiana. Kuna ulemavu ambao inaonekana ngozi ni nyeupe, haina uwezo wa kuhimili mionzi mikali ya jua, ultraviolet rays. Lakini kuna uwezo wa macho. Watoto wenye ualbino hawana uwezo wa kuona mbali. Kwa hiyo hili linachangia sana katika swala la elimu, kwa maana kwamba walimu walio wengi hawana uzoefu, hawana taaluma juu ya huduma ya watoto wenye ualbino. Shule zetu mazingira yake hayana vivuli na mazingira ya kuzuia hiyo UV, kwa hiyo wanaathirika ngozi zao. Lakini bado umbali wa kutoka nyumbani mpaka shuleni ni mbali sana, kiasi ya kwamba katika mida ya jua kali anakuwa anaathirika akirudi nyumbani na wakati anakuja shuleni, swala ambalo linasababisha asiwe na afya nzuri akiwa darasani.
Wakati umefika sasa kwa Watanzania kutambua na kuwa na uelewa juu ya watu wenye albino, hivyo kutowanyanyapaa watu hawa. Hii itafanya kila mtu kuwa mlinzi wa mtu mwenye ualbino, kwani mtu mwenye ualbino ni sawa na mtu mwingine yule. Kukuletea habari uchambuzi, Makrina Sovelwa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Namna.